أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الحمد لله, tumekamilisha sehemu ya pili katika tafsiri ya Suratu Maryam, ambayo kukumbushana, sehemu ya kwanza tulikuwa tuzungumzia kisa cha Nabii Allahi Zakaria na Nabii Allahi Yahya. Sehemu ya pili tulikuwa tuzungumzia, au sura ilikuwa yazungumzia kisa cha Nana Maryam alayha salam pamoja na mwane Nabii Allahi Isa alayhi salam. Kama kawaida yetu tulinena kwamba katika kila chawanyo tutakwenda na mifumo miwili. Kwanza tutazipitia zile aya zote zinazozungumzia chawanyo kile, kuzifasiri aya baada ya aya. Pili, tutajaribu kusimama na baadhi ya mambo muhimu yaliyoashiriwa katika aya zile kama zijalizo. Na sisi baada ya kumaliza kuzipitia aya ambayo niliwaambia sehemu ya pili ni aya ya 16 mpaka aya ya 40 ambao tulikoma kwenye inna nahnu narithul ardha wa man alaiha wa ilaina yurjaun. Hapa ndio ulikuwa mwisho wa sehemu ya pili ambao tulimaliza wiki iliyopita. Kabla hatujaingia sehemu ya tatu ambayo sasa itakuwa yazungumzia kisa cha Nabii Allah Ibrahim, ni muhimu tuangazie baadhi ya mambo mawili takriban au matatu ambayo ni muhimu tuyafahamu katika sehemu hii ya pili. Kwanza tunataka tupitie kwa ufupi kisa cha Nabii Allah Isa ambacho kimeelezewa baadhi yake katika aya hizi, ili tuweze kukiangazia kwa upana zaidi, lakini na tilia mkazo kwa kadri kilivyoelezwa na Qur'ani. Sitaingia isipokuwa tu kwa dharura kwenye maelezo ya ziada yaliyoelezwa na muarikhina na ashabul qasas, watu wenye zitabu za qasasul anbiya. Sababu tukitaka kuingizana yote itakuwa ni darasa peke yake, pia yataka karibu darasa 30, zitatuchelewesha sana. Kwa hivyo sisi tutaangazia yale yenye uhakika, na kule kuna dhaifu, kuna na sahihi, kuna na kujalizwa Israiliyat. Tutaangazia zaidi vile alivyozungumziwa na Qur'ani. Pili, katika mambo ambayo tutataka kuyagusia suala la mama katika Uislamu, manzilatul ummi fil Islam. Tukija katika nukta ya Nabii Allah Isa, hakuna shaka kwamba Nabii Allah Isa kwa itikadi ya Kiislamu ni nabiyun min anbiyaillah na ni rasulun, sio ni nabii peke yake, ni nabiyun na ni rasul. Na kuna ikhtilafu baina ya wanazuoni katika kueleza tofauti ya nabii na tofauti ya nani, ya rasul. Lakini rai inayozungumzwa na baadhi ni kwamba nabii Ni kila mtu aliyepewa wahi lakini hakupoa jukumu zaidi ya kuongoza nafsi yake au na watu wake tu, familia yake. Yani hakupoa masuliyatu tabligh lil akharin, jukumu la kusambaza. Na mfano mmoja wataja ni Nabii Allahi Adam. Hivyo wasema Nabii Allahi Adam ni nabii lakini si rasul. Ama rasul ni ule aliyepewa wahi, yani ni nabii kwanza yeye mwenyewe aliyepewa masulia ya nubuwa, na pili akaamrishwa kuwalingania wengine, yani akapewa masulia ya tabligh. Huyo ni rasul. Hii ni rai, kuna na rai nyingine, lakini ndio rai maarufu inayozungumzwa. Kwa hivyo Nabii Allah Isa ni nabii na ni rasul. Na taban kullu rasulin lazima awe ni nani? Ni nabii. Sio kila nabii ni nani? Ni rasul. Zaidi ya hapo, sio tu Nabii Isa ni nabii kwa itikadi ya Kiislamu wala ni rasul, bali yeye ni katika wale mitumi watano bora ambao kwa istilahi huamkuliwa ulul azmi, kwa sababu ulul azmi ni Nabii Allahi Nuh, pili ni Nabii Allahi Ibrahim, tatu ni Nabii Allahi Musa, wa nne ni Nabii Allahi Isa, na wa mwisho wao watano wao ni Sayyidul Khalqi ajma'in Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Muhammad wa ali Muhammad.
Waislamu katika hali ya kawaida, sizungumzi wasomi, wana uhaba wa maarifa ya tarikhi za mitume kwa jumla, hususan hukuma kwetu. Darasa nyingi zimetilia maanani sana sera ya Mtume Muhammad, ambayo pia sitaki kunena ni makosa, kwa sababu sera ya Mtume ndiyo masdari ya pili baada ya nini? Ya Qur'an. Lakini halituasi kutilia maanani sera tukawata kuwasoma mitume wengine. Kwa hivyo Waislamu wengi wana maarifa haba sana kuhusu mitume, hata mara nyingine kuhusu utaratibu wa maisha yao, upi alikuwa kwanza, yupi alikuja baada ya huyu, na yupi alikuwa kabla ya huyu, na ni nani na nani walikutana. Zitu kama hizi pia kwa watu haziko wazi. Pili, kwa kukosa kupewa Waislamu wa kawaida maarifa ya Qur'ani kuhusu ziswa za mitumi, kiasi fulani kuna ghiyab, bali mimi naweza kwenda zaidi ya hapa. Sio tu sera na maisha ya mitumi yamekosekana katika darsa za umumi za Waislamu, bali hata katika manahij za usomeshaji katika hauzat kuna nuksani katika masala ya kuwasomesha tulabul ulumi diniya masala ya qasasul anbiya. Na taban kuna sababu zake, sitaki kuziingia na matatizo yake, lakini uhaba hunu ninachotaka kukizungumza, uhaba huu wa maarifa walionao Waislamu wa kuwaelewa mitumi akiwemo mmoja Nabii Isa, umekwenda kusababisha mara nyingine kupokea habari kwa wasokuwa Waislamu zisokuwa sawa na zisokubalika na Uislamu. Waweza kukuta leo kuna baadhi ya Waislamu wa kawaida waamini mfano Nabii Isa alisulubiwa, anao fikra hii. Kwa nini? Kwa sababu yeye amesikia habari hizi kwa wasokuwa Waislamu kwamba Nabii Isa alisulubiwa, lakini hayapata kusikia habari halisi za Uislamu na za Qur'ani Zaamini vipi kuhusu kifo cha Nabii Isa? Alikufa ama hakufa? Na ikiwa hakufa alikuwaje? Na ni nani yule aliyesulubiwa? Kwa sababu tendo la kusulubu lilitokea, si kwamba halikutokea. Lakini inavyotuambia Qur'ani, wama qataluhu wama salabuhu, lakini walifananishiwa mtu mwingine. Sasa nukta ninayotaka kuitilia mkazo hapa kwenu nyinyi ni kwamba uhaba wa maarifa sahihi, ukitowapatia watu maarifa yanayostahiki, hutoa nafasi kupenyeza maarifa yasiyokuwa sahihi. Ukitowapatia watu maarifa ya kutoka kwenye masdari zinazohitajika zitegemeke, huwapatia watu nafasi kuchota maarifa yao kutoka kwenye masadiri ambazo si za kutegemeka. Hii ni nukta. Zaidi ya hapo, baadhi ya ulamai wamezoandika kuhusu maisha ya Nabii Isa, amesikilia mbali zaidi, asema minal asaf, jambo la kusikitisha ni kwamba baadhul muslimina mimman takunu indahu hamia dhidda nasara, baadhi ya Waislamu ambao ana taasubi dhidi ya Wakristo. Wako baadhi kwa kuona yeye aupenda sana Uislamu na autetea sana Uislamu na akajenga taasubi fulani dhidi ya Ukristo na Wakristo, mpaka akenda katika sehemu ya kuamini kwamba Nabii Isa si wetu. Yani kama kumepigwa mafungu yani. Na haya matatizo yako kwenye dini na haya matatizo yako mpaka kwenye madhehebu leo. Kufika wakati mfano Waislamu wakamuona Musa ni wa Mayahudi na Nabii Isa ni wa nani? Ni wa Manaswara, na sisi wetu ni nani? Ni Mtume Muhammad. Kwa hivyo huyu hatuhusu, sio tu hatumuyui sasa. Sasa hii itikadi imekwenda mbali zaidi, la yaanina, huyu hatuhusu, huyu ni wa nani? Ni wa Wakristo. Na hizi fikra ni fikra mbaya na zimechangia kujenga ujahili wa kutowaelewa mitume, bali wengine wakafika wakati mpaka kujenga uadui na watu hawa ambao ni kinyume cha Qur'ani. Tusikilize Qur'ani yatuambiaje. Qur'ani yatuambia qulu amanna billahi wama unzila ilaina, neneni, hizi ndio itikadi zenu, neneni tumemwamini Mwenyezi Mungu na kilichoteremshiwa juu yetu kwetu sisi. Wama unzila chetu sisi yani ni Qur'ani. Wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Huu ndio msimamo wa Kiislamu. Tena ni hivi, sisi tuamini kitabu kiloitwa kwetu ambao ni Qur'an, haitoshi, na twaamini yaliyoteremshwa kwa Nabii Ibrahim na Ismail na Ishaqa na Yaquba na Asbat wale wajukuu na yale alopewa Musa na Isa na wama utiya nabiyuna, mitume wote. La nufariqu baina ahadin minhum, hatupambanui baina yao katika kuamini. Napenda sana hizi aya, kuna wengine huzitumia makosa. Kuna mwingine anaweza kwambia mimi namfuata Isa paka leo. Ukimwambia dalili yako nini, akwambia Qur'an tuambia la nufarriqu baina ahadin minhum. La nufarriqu baina ahadin minhum, kuna mutaallaq fi ayi shay, haikutaji fi iman, amanna al-iman. Kama unavyoamini mtumi, kama unavyoamini Muhammad ni mtumi, ni wajibu uamini Isa ni nani? Ni mtumi. Ni wajibu uamini Musa ni nani? Ni mtumi. Wa hakadha kullu al-anbiya. Al-iman, hatujaja kwenye sharia, Hapa taka tutofautishe baina al-aqida wa baina al-iman, baina ya kuamini na baina ya kutekeleza sharia ya nani. Haimaanishi ukiamini Nabii Isa ni mtumi kwamba wewe waruhusika sasa hiao kutekeleza sharia yake. La, masala ya utekelezaji wa kisharia hayahusiani na iman, yahusiana na fiqhi. Haya aya yazungumza iman, qulu amanna, tumemwamini Mwenyezi Mungu na hizo zingine. Katika aya nyingine tunayoisoma mara kwa mara, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Pia hapa tuzungumza masala ya imani, sio tu imani ya mitume, hii imeongeza birusulihi tena wa kutubihi. Sio tu tumwamini Nabii Isa wala Nabii Musa wala Nabii Ibrahim, bali pia twalazimika kuamini kwamba suhufi Ibrahim ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Twalazimika kuamini kwamba Taurati ni kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Twalazimika kuamini kwamba Qur'ani ni kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Zaburi, endelea mpaka mwisho. Kuamini, napenda tena kutilia mkazo, hatujaja kwenye cha kufanywa ni kipi sasa yao. Hizi ni baadhi ya aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'ani jinsi ya kuamiliana na mitume wake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Nabii Isa ni mmoja katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye sisi twalazimika kumwamini. Sio tu kumwamini, kumuyua, sababu mtu hawezi kukiamini kitu kama hajakielewa, isipokuwa imani ya taklid, imani ya kihakika inaomaanisha tasdiqun wa idhanun, kuamini kwa moyo wako na itikadi ya akili yako, ni lazima kile unachokiamini ukielewe. Na hapa tupata msukumo, pana umuhimu sisi tuwaelewe hawa mitume, sera zao, tabia zao, nyendo zao, zile ndio zitatutia sisi katika kuamini. Nabii Isa katika Qur'ani ametajwa mara 35 kwa jumla, mara 35, lakini mara 35 hizi zagawanyika mara tatu. Ametajwa kwa njia tofauti tofauti. Sheikh Jafar Subhani hafidhahullah katika kitabu chake anachokiita Al-Qasasul Qur'aniya, ana tafsir maudhui peke yake yazungumzia zisa ziliyoko kwenye Qur'ani, sawa iwe ni qasasul anbiya au ni qasasul awliya wasalihin, au hata qasas za watu waovu waliotajwa kwenye Qur'ani na kuangamizwa. Juzu mbili kitabu chenyewe, amezikusanya ziswa zote za Qur'ani pale. Katika kitabu chake hiki asema katika kufuatilia kwake Qur'ani kutoka mwanzo mpaka mwisho amempata Nabii Isa amezungumziwa mara 30 na ngapi? Na 5. Lakini katika hizi 35, 25 ametajwa kwa jina la Isa. Mara 25 Mwenyezi Mungu amemuita nani? Isa kwa jina lake. Kisha mara 11 ametajwa kwa jina la Al-Masih katika maina yake. Innamal Masihu, tasikia baadhi ya aya zile imetajwa neno Masih, na neno Masih akusudiwa nani? Nabii Isa, mara 11. Katika hizi mara 11 za Masih, tatu zimetangamanishwa na Isa.
Yani ikitajwa Masih imeongezwa na nini? Na Isa. Innamal masihu Isa. 3. Zimebakia ngapi? 8 katika 11. 8 imezungumzwa Masih peke yake bila ya kuongezwa jina la nini? La Isa. Nafikiri tumezishika vizuri sana. Kwa hivyo 25 Isa peke yake, 3 Masihi pamoja na nini? Na Isa, 8 Masihi peke yake. Zimebakia ngapi? 2. Na mara mbili ametajwa kwa jina la Ibnu Maryam, mwana wa Maryam. Hakutajika neno Isa wala neno Masih, imetajika tu Ibnu Maryam mara mbili. Sasa ukitukua 25 na 11 hizo ni ngapi? Mimi nimekosa, mimi nimewambia ni 35, sio? La, majumui itakuwa ni 37, si 35. Ukiongeza na mbili za Ibnu Maryam ni 30 na ngapi? Na 7. Idadi ya 37 amefika kwenye khulasa Sheikh Jafar, niwasomee. Asema wa hadha, shunu hadha? Hadha ashiria nini? Yani idadi hii kubwa ya kutajika Nabii Isa katika Qur'ani, yakshifu an adhamatihi wa shakhsiyatihi alfadha, yatuonesha wazi sisi utukufu wake na personality yake iliyo takatifu. Ni nadira, ni mitume wachache wamezozungumzwa kwa idadi kubwa namna hii. Wako zaidi yake, lakini si wote wamezotajwa mara nyingi namna hii, tena kwa majina yake, sio kwa kushiriwa. Kisha asema ukizikusanya sasa hizi aya zote zilizokuja kumzungumza Nabii Isa katika Qur'ani, waweza kutoka na natija kwamba Qur'ani katika kueleza maisha ya Nabii Allah Isa alayhi salam imegusia mambo 10 ya kimsingi. Na mimi nitayafuata haya 10 moja baada ya moja, ndio itakuwa mwongozo wa darasa zetu. Imezungumzia mambo 10. Jambo la kwanza, imeangazia sana mazazi yake. Yeye ameita alwilada almu'jiza, mazazi ya kimiujiza aliyozaliwa Nabii Isa. Qur'ani imeangazia si mahala pamoja, mara kwa mara imelirudia kwa lugha mbalimbali. Moja ni katika suratu Maryam tulivyoelezwa mimba yake mpaka akazaa. Pili, Qur'ani imeangazia katika maisha ya Nabii Isa khasaisuhu wa shakhsiyatuhu, sifa zake zinaomtofautisha na mitume wengine. Kila mtumi ni mwema, lakini kila mtumi, kila mwema huwa ana hususia zake tofauti na wengine, zimeangaziwa katika Qur'ani. Tatu, Qur'ani imezungumzia katika kumweleza maisha ya Nabii Allah Isa kuhusu kitabu chake Injili na sharia yake aliyokuwa nayo. Ni mambo yameangaziwa kwenye Qur'ani, na inshallah katika kila kifungu mkisimama nitawapa mifano ya aya zinazozungumza mambo kama haya. Nne, asema katika mambo yaliyozungumziwa kwenye Qur'ani ni dalailu nubuwatihi wa mu'jizatuhu, ni dalili za kuthibitisha utumi wake na miujiza yake, hata ile miujiza ya kuzaliwa. Sasa hizi ni dalili ambapo ashakuwa mtu mzima, uko kwenye kazi ya kutangaza Uislamu na mapambano alokuwa akipambana nayo na changamoto, ikibidi atoe dalili baada ya dalili, na ambaye ni katika mitumi wachache waliokuwa na miujiza mingi. Nasema mitumi wote walikuwa na miujiza, lakini Nabii Isa uko katika wale bora katika maisha yao walikuwa na miujiza mingi, na miujiza yake yalikuwa yana mipaka ya hali ya juu ya kudra, manake mpaka kufikisha kuhuisha aliyekufa, kumfufua mtu aliyekufa, ambalo ni jambo huku nyuma kwa mitumi wengine halikupatikana. Wako waliokuwa na simbo wakitupa ubadilika ikawa nini? Ikawa nyoka. Wako waliotoa ngamia katika jabali kama mnavyosoma katika Suratu Shams.
Wale kaumu Thamudi, sio walipoambiwa naqatallahi wasuqiyaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wasuqiyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Ile ilikuwa ni kisa cha huyu ngamia. Ule ngamia hakuzaliwa, alitoka kwenye jabali tu, na wakapewa mtihani. Katika mtihani walipewa ni kwamba wagawanyiane siku na ule ngamia katika kunwa maji. Siku ni ya ule ngamia, maji atiwe yeye, wao wasidare. Ndio ile naqatallahi wasuqiyaha min as-saqi, yani saqi al-ma. Lakini wakavunda zile sharia, Mwenyezi Mungu akawaitia adhabu, fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, ardhi akaifanya sawa, yani wakafukiwa wote, wala yakhafu uqba. Sasa hii ni miujiza kila mtu, lakini ukiisoma miujiza ya Nabii Allah Isa tangu kuzaliwa kwake na yaliyotokea baada yake yalikuwa ni mambo yastahiki kusomwa, na ndiyo mambo ambayo kiasi fulani, sitaki kunena nini, kiasi fulani yalichangia itikadi potofu na kukapatikana kitu kinachoitwa ghuluu, kupita mipaka katika kumpenda Nabii Isa mpaka wakamuinua baadhi ya watu wakamfanya ni mwana wa Mungu ama ni Mungu. Moja ni kukosa kufahamu ile miujiza aliyoitumia Nabii Isa. Katika mambo ambayo Qur'ani imeashiria kuhusu kisa cha Nabii Isa ni kazi yake ya kufanya tablighi na mapambano yake na Bani Israili. Pia imezungumzwa kwenye Qur'an jinsi alivyowafikishia ujumbe Bani Israili Mayahudi, namna gani waliupokea, misukosuko aliyoipata. Sita, katika mambo yaliyozungumziwa katika Qur'ani kuhusu kisa cha Nabii Allah Isa ni wale krimu, ikisihi tuite nukhba, katika wafuasi wake wale bora ambao kwa mustalah wa Qur'ani waliitwaje? Hawariyun. Idh qala Isa lilhawariyin man ansari ila Allah. Tunataka tuwasome pia hawa hawariyuna kidogo, ni kina nani, ni vipi, na suala la nuzulul maida minas samaa, ile meza iliyoteremshwa kutoka mbinguni, meza ya chakula ile, kama vile kwa Nabii Musa waliomba mani na nini na salwa wakapewa. Hawa waliomba, walinena anzila alaina maidatan minas samai takunu lana au takunu idan, sijui lana iko ama haiko, au kama qala li awwalina wa akhirina. Tutasimama kidogo kuisoma pia hii maida kwa hawariyina. Saba, katika mambo yaliyoashiriwa na Qur'ani kuhusu tarikhi ya Nabii Allah Isa ni taamuru lyahudi liqatlihi, ni ile mipango na khila za Mayahudi walopanga kumuua nani? Nabii Isa, na mpaka Mungu kuja kumtoa na akampaisha mbinguni, urujuhu ila samaa. Nane, katika mambo yamezoashiriwa na Qur'ani katika maisha ya Nabii Isa ni tasarrubu tahrifi ila kitabihi wa shari'atihi. Baada ya Nabii Isa kuondoka, hakufa Nabii Isa, aliondoshwa. Vipi Qur'ani imeashiria kupenyeza upotofu kwenye Injili ilipotoshwa, na kwenye sharia ya Nabii Isa pia iliyopotoshwa. Tisia, Qur'ani pia imeashiria ghuluu Nasara, jinsi ya Nasara walofanya ghuluu mpaka wakamfanya ni Mungu. La mwisho ni siku Nabii Isa imeshiriwa atakapokuya siku ya Kiyama, akasimama na akakanusha. Qur'ani imeashiria kwamba siku ya Kiyama kutakuwa kuna special case ya Nabii Isa na wale waliomdai ni wafuasi wake, na atakuja kwenye mahakama aitishwe kama shahidi kwamba je, wewe uliwahi hata siku moja kuwaambia hawa wa kuabudu? Mwenyezi Mungu atamuuliza, wewe uliwaambia hawa kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwamba wewe ni kiumbe Sio binadamu, una sehemu ya Mungu. Na aje Nabii Musa, aje Nabii Isa siku ya Kiyama asimame mbele ya Mwenyezi Mungu amjibu na aseme kwamba yeye atabara na habari hizo hazimuhusu, na awakadhibishe wale. Haya takriban ndio mambo 10 ambayo ameashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kuhusu Nabii Isa, na tutayapita yeo kwa kadri yale mawili matatu, darasa itakayokuja tuendelee pale tutakapofika. Tukianza na jambo la kwanza, masala ya kuzaliwa Nabii Isa. Nataraji sitarudia rudia yale ambayo nishayazungumza, nitaongeza tu yale ambayo nimeyazungumza nyuma, nafikiri mutayafuatilia nyinyi wenyewe. Suratu Maryam ilituelezea vipi mimba ilitukuliwa na mpaka akazaliwa Nabii Isa. Na Nabii Isa alizaliwa hana baba. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amekuja kuyaeleza mazazi ya Nabii Isa bila ya mama kwa njia nyingine. Akasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Mungu asema mjadala wowote, hii aya kwa lugha za kiusuli, hii aya tadhribu qaida, inakupa msingi wa kielimu ukitaka kuyakagua mambo haya. Vipi? Akwambia mambo yoyote ambayo umeyaona yametoka kwenye kanuni za kimaumbile. Yani mathalan unaweza kujiuliza, Nabii Isa ilikuwaje akazaliwa bila ya baba? Maryam ilikuwaje akatukua mimba bila ya nini? Mateka nini jamani nini? Si tabia mzuri. Ukija ukijiuliza kwa nini alizaliwa bila ya baba, ilitukuwaje mimba bila ya baba? Mwenyezi Mungu akukumbusha tukua msingi wa kun fayakun. Wewe wamuuliza nani swala hilo? Kama ni mimi niliyemzalisha Nana Maryam bila ya baba, mimi mwanadamu wa kawaida, ni haki uniulize, kwa sababu mambo naoweza kuyafanya mimi, au kwa lugha ya kielimu, kudra nilionayo mimi ni kudra mahduda. Hata madaktari leo wamezoendelea, wamejaribu kumzalisha kijana nde ya matumbo ya nani? Ya mamake mathalan. Leo kumetengenezwa chombo cha fanana na kizazi cha mama kama rahim, inaitwa rahimu stinai, ya kuundwa, lakini hawajaweza kukiuka mbegu ya kiume na mbegu ya kike. Hata wale wendao kufanyiwa talqih, kama mwanamke ana tatizo hazai au mwanamume ana tatizo hazai, hutukuliwa mai ya mwanamume na yai la nani? La mwanamke, zikatangamanishwa, yani zikapaishwa, alafu zikaingizwa kwenye ile wanaoita atalqihu as-sinai, nyumba ya kiuwindaji, imetengenezwa kama nyumba ya mama. Akaleleka kijana yule. Na kuna kila aina hizi. Kuna baadhi ya wanawake aweza kuzaa, lakini tumbo lake lina shida, mimba katika marhala yake ya kwanza haiketi, hutoka. Akifika miezi miwili mitatu mimba hutoka, akifika miezi miwili mitatu mimba hutoka. Sasa wale baada ya kupatikana ile mimba hugurishwa kwenye matumbo yake, ikapekwa kwenye matumbo ya kutengezwa mpaka ikafika pengine miezi kadhaa au wiki kadhaa, ikisha kupita ile stage ya hatari akarudishiwa. Pia hii iko teknolojia imefika leo. Kuna na wale aweza kuyewa nde kabisa mpaka akamalizika, au akagurishwa kwenye matumbo ya mwanamke mwingine. Mume na mke, mume ametoa mai ya kiume, mke ametoa yai, lakini nyumba ni ya mwanamke mwingine, hahusiki kabisa na ile ndoa. Na haya masala yameleta mjadala mkubwa katika fikihi leo.
Ni kwamba mathala mtoto yule kesho amekuwa kwenye matumbo ya mama mwingine, sio mwenye yai wala si mke, mpaka amezaliwa. Baada ya kuzaliwa atakuwa mtoto wa nani? Mamake ni nani? Suala la kimsingi, mamake ni ule mwenye yai au mamake ni yule alokuwa matumboni kwake? Na finatija kuna mambo mingi yatakuja hapa, masala ya wirathi, masala atamrithi nani. Na hizi ni zitu zimejibiwa katika fiqhi leo, katika alfiqhu almuasir, fiqhi ya kisasa inaozungumzia changamoto. Lakini ninachokitaka mimi ni kwamba hata mwanadamu akaendelea katika teknolojia kiasi kikubwa sana, lazima atafika, hawezi kutoka kwenye mipaka ya kanuni za kimaumbile. Kanuni za kimaumbile zasema mtoto hawezi kupatikana bila ya yai la mwanamume, mai ya mwanamume na yai la nani? La mwanamke. Hawezi kukiuka hii. Lakini sisi tunazungumza nani? Mwanadamu. Ndio Mwenyezi Mungu katika aya nyingine katika kujibu masuala haya, ukija ukiuliza alikuwaje Maryam akachukua mimba bila ya kupatikana mai ya mwanamume? Ilikuwaje bikra akapata mimba sijui? Ilikuwaje nani? Mwenyezi Mungu asema wama qadarullaha haqa qadri, hawakumpima Mwenyezi Mungu kwa cheo chake. Maana yake kumbuka wewe, suala unaloliuliza waliuliza kuhusu nani? Mwenyezi Mungu. Huulizi kuhusu mwanadamu. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia kwa nini hawakumpima kwa cheo chake? Kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yeye ndiyo muumba wa hilo yai. Wewe umelitukua yai lishaumbwa. Yeye ndiyo muumba wa manii. Wewe umeyatukua manii yashaumbwa. Kwa hivyo wewe wakontroliwa na kanuni za yule aloyatengeneza manii na alotengeneza yai za kukontrol, lakini yule alolitengeza mwenyewe lile yai na akaliwekea kanuni lile yai hakontroliwi na zile kanuni. Kesho aweza kuzibadilisha kanuni zile. Ndio hiyo akatuambia wama qadarullaha haqa qadri, hawakumpima Mungu, hawakumpa Mungu cheo chake anachostahiki. Ni kushangaza kwa mtu atakayekuja kumuuliza Mwenyezi Mungu, uliwezaje kufanya hivi? Naam, Maryam hawezi. Ndio akatwambia inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Hii ni nukta muhimu ambayo Mwenyezi Mungu ameishiria. Nukta nyingine ni Nana Maryam kuilinda. Tumesoma kwenye kisa cha mazazi kwamba mimba ya Nana Maryam ilipotukuliwa, yeye Nana Maryam, mamake alinena wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani arrajim. Kuna hadithi moya sitaki kunena ni dhaifu ni sahihi, lakini yatakaiangaliwe hadithi hii, na ni maarufu na watu huisoma hii hadithi. Hii hadithi yasema kwamba hakuna mwanadamu yoyote atazaliwa isipokuwa ana qarin, yani ana shetani. Yule waambiwa kila mtu ana shetani, ana shetani wake. Qarini ni ule shetani anayelazimiana na mwanadamu, isipokuwa tu Nana Maryam na mwane Nabii Isa. Narudia, isipokuwa tu Nana Maryam na nani? Na Nabii Isa. Na dalili inayotolewa mara nyingi ni hii aya, inni uidhuha bika mina shaitan. Wakati mamake Maryam ana mimba ya Maryam alinena maneno haya, na wakati wa Maryam apewa yeye mimba ya Nabii Isa alimwambiaje? Alipokuja fatamathala laha basharan, alimwambia qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Sasa wasema ile istiadha ya Maryam wakati wa mimba ya Isa na istiadha ya mamake Maryam wakati kwa tukuliwa mimba ya nani? Ya Maryam, hii iliwafanya wao wawili peke yao wasiwe na karibu.
Kwa lugha ya rawi, massun, hawana massun minashaitan, hawana kupatwa patwa na mashaitani. Baadhi ya wanazuoni wasema hii hadithi ina mushkil, si kwa upande wa Nana Maryam wala kwa upande wa Nabii Isa. Hii hadithi ina taaridh, ina mahala ya pija, huku ya sifu, huku yafanya nini? Ya gonga. Yani maana baqi al-anbiya akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sinaambie lakini ithbatu shay'in li shay'in la yani nafyu anhu. La, hapa kumetumika adatu hasrin, illa kuna istithna. Sio tu imenena Maryam na Isa hawakupatikana na shetani. Hapo tungesema haijamaanisha wengine wamepatikana. Hadithi imetumia uslubu wa nafi kisha istithna. Hakuna kiumbe huzaliwa asipatikane na nani? Na shetani. Umumi hiyo, ila ikamvua nani? Maryam na Isa. Kwa hivyo Mtume Muhammad ameingia ama hakuingia? Ameingia. Na hizi zaweza kuwa ni kasumba za Israiliyat, na ziko sana hizi kama zile tulizozisoma nyuma. Hii ni nukta ambayo imeshiriwa katika kufasiriwa hii aya. Nukta nyingine ni kuomba. Nataka nimalize hii tusimame leo. Kuomba. Kuomba na maanisha nini? Kuna vijana wamezaliwa katika hali ya kawaida, yaani mume na mke wameoana, mimba imekuja kama kawaida, hakukuwa na halatu talab au halati dua au halatu nadhri, kuweka nadhiri nataka kijana, hakuna. Huja tu umepata mtoto wa kwanza, umepata mtoto wa pili. Lakini tukiangalia Nabii Isa mamake, mazazi yake yalikuwa ni ya kuombwa, hayakuwa ni ya kawaida. Na niliwaelezea mwisho nyuma kwamba mamake Maryam na mamake Yahya walikuwa ni ndugu, na wote walikuwa ni nani? Ni tasa, hawazai. Kule Zakaria aliomba akapewa Yahya, huku mamake Maryam akaomba isitoshe akaweka nadhiri. Nabii Allah Zakaria hakuweka nadhiri. Nabii Allah Zakaria alipomuoa Yahya aliomba dua tu, alimwambia ya Rabbi, mimi nimezeeka, fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radhiya. Bas, aliomba Mungu tu na Mungu akamjibu. Lakini mamake Maryam aliomba kisha akaweka nadhiri, nadhartu lirrahmani ma fi batni, alinena hiki kilioko kwenye tumbo langu nimekekea nadhiri. Na hii ni dalili wazi kwamba mtu kama hapati kijana anao ruhusa ya kuomba, na haimaanishi ni kubadilisha kanuni za Mungu. Lakini usinene kama Mwenyezi Mungu amekujalia usizae basi wewe ndani kuomba. Majaliwa ni majaliwa, sio asiozaa hazai tu hata ukaomba, la, yaweza kubadilika. Na kuna mifano tungu mzima kwenye Qur'ani, ikiwa mmoja ni hunu wa Maryam, na kuna mifano ya waqiia, kuna watu kadha huku makwetu na mpaka huko walikuwa wana shida ya vijana, wameoana watu wameketi miaka 6, 7, 8 hawapati kijana. Kisha mtu akaweka nadhiri, akaomba kwanza, na pili yafaa kuweka nadhiri pia. Nadhiri na aina nyingi, waweza kuweka nadhiri ya ibada, haji, saumu. Waweza kuweka nadhiri kutawassal na watu watukufu pia, la mushkila, isipokuwa kwa wale ambao wenyewe wapinga tawasuli kutoka mwanzo, itakuwa ni masala mbali. Ukatawassal na auliyaullah, nikipata kijana nitawafanyia sadaka, nitawafanyia kisomo, nitakwenda ziara mathalan, nitakufanyia ziara nikipata kadha. Na watu wamefanya na wamefaulu vitu kama hizi.
Na ni zitu zimeelezwa katika nini? Katika Qur'ani, wala hazibadilishi kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala haya. Haya ni yaliyoashiriwa katika masala ya kuzaliwa hawa vijana. La mwisho nifunge darsa leo ni masala ya uongozi matumboni. Na hili zaidi nataka kulilekeza kwa wazazi, mwanamume na mwanamke. Nimeashiria, nataka kulitilia mkazo. Kijana mpaka azaliwe, mpaka awe mtu, hatengenezwi kwa kitu kimoja. Kuna mambo mingi humfuata kijana. Shakhsia yake huanza kutengenezwa matumboni, sio tu bali siku ya kutukuliwa mimba. Kuna mchango mkubwa alivyo baba siku ile na alivyo mama siku ile, na athari watakazokumwatia kijana lao itapatikana mimba siku ile. Kuna mchango mkubwa sana. Baada ishapatikana mimba ndani ya matumbo, kuna mchango mkubwa sana jinsi itakavyokulelewa ile mimba kwa miezi 9. Inaweza kuleta athari kiasi gani kwa ule kijana, nzuri ama mbovu. Hizi ni stage mbili hatuzitia akilini sisi. Sisi tunaona kwamba kijana ukisha kumzaa utampeka chuoni, utampeka madrasa, utamsimamia aswali, utamsimamia afunge, kwamba wewe ushamtengeza. Huku nyuma umekudharau. Na hadithi zimetusisitiza mambo haya, na Qur'ani imetuambia. Wewe angalia katika kipindi alelewa na Maryam ili aandawe kuwa ni mama wa nani? Wa nabiyun min anbiyaillah, awe ni mama wa rasulun min ulil azmi. Paka chakula alikatazwa kula kinacholetwa na Zakaria. Mungu alitadakhal mpaka chakula atakachokula Maryam, si kwa siku moja wala kwa mwezi mmoja, kwa miaka. Aya imetumia kullama, na nyinyi mmesoma katika ilmul mantiqi, kullama ni katika adawatu zinaoonyesha mujiba kulia, ni mujiba kulia, si baadhi. Kallama ndio inaonyesha mujiba juzia, yani baadhi ya wakati. Lakini unaposema kullama dakhaltu alfasla wajadtuhu naima, kila nikiingia darasani humpata amefanya nini? Amelala. Yani ni kila wakati, ni kila siku, si baadhi ya siku. Sasa angalia aya yasemaje, kullama dakhala alaiha Zakaria, alikifata nini? Wajada indaha rizqa, akipata chakula kishaletwa na kikimtangulia Zakaria hajafika, ili asipate kula hiki. Na chakula ni cha Zakaria tabani, si chakula cha mwizi kile, wala cha hakina shaka. Mpaka Zakaria akamuuliza anna laki hadha, chatoka wapi hiki? Huwa min indillah. Ile ni kuhakikisha damu itakayokutengenezeka katika mwili sio tu itatengenezeka kwa chakula halali, itatengenezeka kwa chakula cha peponi. Damu ile ndio itakaokuwa chakula cha kumlisha Nabii Isa kwa miezi 9 atakapokuwepo kwenye matumbo ya nani? Ya mamaki. Na hapa ndipo utaipata ile riwaya kwamba Nana Fatima pia chakula kilichotumika kutendea mimba yake maarufu katika riwayati ni tufahatun minal janna, kulietwa chakula kutoka peponi, akapewa mtumi ale, akapewa na Nana Khadija afanye nini? Ale, ili kuandawa kutukuliwa mimba ya nani? Ya Nana Fatima ambaye ni bora kuliko Maryam, ndio sayyidatu nisail alamin. Sasa zitu kama hizi sisi hatutia akilini. Mtu atakula chochote, kutukuliwe mimba, mtoto huko matumboni huliwa chochote, hakuangaliwi. Siku akizaliwa athari kubwa. Hiyo ni athari ya kwanza.
Kisha tuje kwenye malezi, ni athari ya nani? Ya pili. Malezi pia yana dori, na malezi ni miaka ile 7 ya kwanza zaidi, jinsi ya kumkuza ule kijana katika kumlea. Kisha kuje stage ya tatu ni mazingira, na ndio utaona Nana Maryam alitengenezwa kwa nadhiri, kama zitukue hizi, kwa dua na kwa nadhiri. Kisha Mungu hakutosheka kumletea chakula cha peponi, atakaye kumlea nani? Huyu ni mama wa Isa. Kukatokea fujo ndani ya moyo, kila mtu amtaka yeye, ikabidi kupigwe kura. Kulipopigwa kura, kura likamwangukia nani? Zakaria. Na taban pale kuna inaya ya Mwenyezi Mungu, akalifanya jina la Zakaria ndio lilotokea, wakafalaha Zakaria, akalelewa ndani ya nyumba ya mtumi, akala chakula kutoka wapi? Peponi, akamzaa Nabii Isa. Haya ni mambo tunataka tuyatie akilini sana. Kwa ufupi, haya ndiyo yaliyoashiriwa katika masala ya kuzaliwa Nabii Allah Isa, yeye na mamake, na mimba ilivyotukuliwa, na insha Allahu Taala kisha tutakwenda katika jambo la pili katika Qur'ani yaliyomueleza kuhusu Nabii Isa, nayo ni khasaisuhu wa shakhsiyatuhu, sifa zake zilizompwekesha na utu wake uko hali gani. Mungu akitupa uhai na uzima, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.